Halmashauri ya Wilaya ya Kilosa imerudisha hekari 1000 kwenye serikali ya kijiji cha Mvumi ambazo ni miongoni mwa hekari 2500 za mashamba pori yaliyofutwa na Rais John Magufuli mwaka jana. Hata hivyo, kupitia mkutano wa kijiji hicho, baadhi ya wananchi wameeleza kutoridhika na mgao na hivyo kuitaka serikali ya kijiji hicho kutoyapokea, huku wengine wakishauri serikali kuyapokea. Mmoja wa wanakijiji hao, Getruda, anaeleza namna asivyoridhishwa na mgao huo unaowahusisha pia kijiji cha Gongwe ambacho nacho kimepata hekari 1000.
Tumerudishiwa sisi eka 1000. Hizi zingine zimeenda wapi? Na kama wao wamezipeleka huko kwenye kijiji kingine, ina maana sisi tumeombea nani na kijiji kingine? Zile picha zetu sisi tumezipiga ili mradi tukaombea wale kijiji kingine. Tunaona kama mshangao, kama vile wanatuchanganya kweli kweli, yani hatuelewi. Mpaka sasa hivi hapa bado tena inakuja changamoto ya kusema tulime pamba. Pamba tutalima wapi? Mashamba ndio hayo hayarudi. Haya mahindi tupu ya siku zote ya chakula chetu hatuna mashamba, ndio maana tunawalilia kila siku, tunawalilieni viongozi wetu, mwenyekiti, tulilie, tuonee huruma, tutalima wapi? Mashamba hatuna. Mashamba yamerudi bado tena wanagawanya tena tofauti na kule. Sasa sisi tumeenda kuwaombea kijiji kingine, tunashangaa.
Naye Kiloko Kasim ni miongoni mwa wananchi wa kijiji hicho anayeridhia mgao huo na kutoa ushauri kwa serikali ya kijiji.
Sisi. Mimi sijajua labda mheshimiwa mtendaji kwenye halmashauri mmejadiliana vipi na mmeshauri vipi. Lakini mimi binafsi sipendi tukatae. Napenda yale mashamba tuyakubali, kama kuna maombi mengine tuyaombe, lakini sio tuyakatae kwenye mkutano huu. Kwa sababu mkutano mkuu ndio uliokubali yale mashamba. Leo mkutano mkuu tena unakataa. Yaani tunaonekana Mvumi kazi yetu sio kuleta ukorofi na kuleta uvulagizi kwa viongozi wa juu.
Baada ya pande mbili hizo kuvutana, mwenyekiti wa kijiji hicho Abdul Tumbo akatoa ushauri.
Kwa sababu tunaweza tukamlaumu mtu, kumbe anayesababisha mtu. Tukitoa lawama, wanaotusaidia hawatotusaidia. Sisi kama alivyosema mwenyekiti mstaafu, kwanza tuzikubali hizi eka 1000, lakini tumwombe mkuu wa wilaya, kwa sababu kauli aliyotamka hii alikuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa ndio alitamka kauli hii baada ya kusikia halmashauri ya serikali ya kijiji imefoji majina kutoka nje ya kijiji na imewajaza wengine watumishi wake. Akasema haiwezekani mashamba wapate nje ya wanakijiji wa kijiji cha Mvumi, na ndio maana akaja mkuu wa wilaya kuja kusimamia zoezi la uhakiki majina. Sasa kama yeye alisimamia zoezi la uhakiki majina, kamaliza kazi yake, anasubiri mrejesho. Kama anasubiri mrejesho, na sisi tumuombe tena yeye aje atusaidie. Tukikataza eka 1000, hata wanaotusaidia watakata nini? Tamaa, ataona kumbe anao msaada hawahitaji.
Mashamba hayo yaliyofutwa yalikuwa yakitumiwa na mwekezaji Jitul Patel na yalifutwa mapema mwaka jana baada ya kushindwa kuyaendeleza na kuyalipia kodi.